Leo tumegawa miche zaidi ya 45,000 tangu asubuhi mpaka sasa, nikiwa na makamanda wapiganaji na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri zetu za wilaya ya Sumbawanga. Tumegawa miche zaidi ya 45,000 ndani ya hii manispaa, na sasa hivi kuna miche mingine 5,000 imeanza kugaiwa pale Kalumbalesa, panaitwa Kaengesa. Kwa hiyo ni zoezi endelevu. Tuwashukuru sana wenzetu TFS ambao wameendelea kupanda kuotesha miche hii kila siku na kila mwaka kwa lengo la kukabiliana na uharibifu wa mazingira, lakini kubwa ikiwa ni kurejesha uoto wa asili. Na katika hili wananchi niwaeleze, acheni kukata miti ovyo. Acheni kukata miti ovyo. Acheni kufuga ng'ombe wasiokuwa na tija. Kundi kubwa la ng'ombe linaharibu sana mazingira. Na kwa nafasi hii, kwa kuwa juma lililopita wilaya ya Sumbawanga ni miongoni mwa wilaya zilizoathiriwa na mvua zinazoendelea za El Nino, ambako madaraja matano ya TANROADS yameweza kuondoshwa na mvua, madaraja mawili yanayosimamiwa na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA yameondoshwa na mvua, lakini yapo mashamba ya wananchi ambayo yameondoshwa na mvua. Mashamba haya yalikuwa na mazao ya mahindi, maharage na mpunga, lakini zipo nyumba za wananchi zimeanguka kutokana na mvua hizi. Vile vile mvua hizo zimesababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 katika kata ya Kaoze, kijiji cha Kaoze. Niwaombe sana wenzangu wa maliasili, hizi mvua, madhara haya yamesababishwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Tunao mlima mkubwa sana hapa, unaanzia ndani ya wilaya ya Sumbawanga unakwenda kumalizikia mkoa wa Katavi kwenye wilaya ile ya Mlele. Niombe sana wenzatu wa maliasili na utalii, kama wanaweza kutuongezea askari wa TFS watakaofanya kazi ya kushusha watu walioko juu ya milima, wanaofanya kazi ya kulima na kuchunga, kukata miti kwa ajili ya mikaa juu ya mlima wa Liamba la Mfipa ambao sisi tunautegemea kwa ajili ya kuleta mvua, lakini kwa ajili ya vyanzo vya maji. Watu wa TFS wakiongezeka hapa watatusaidia kuulinda ule msitu na ule mlima wa Liamba la Mfipa. Niombe sana wenzangu wa Wizara ya Maliasili, kama watakuwa wamesikia kupitia habari hii, basi walifanyie kazi hili jambo, kwa sababu vinginevyo tutakuja kupata madhira makubwa sana kuliko yale yaliyotokea Hanang'. Huko chini upande wa Ziwa Rukwa kuna zaidi ya watu 400,000 wanaishi ukanda ule wa chini. Ni watu wengi sana, ni watu wengi sana. Lazima tujitahidi kulinda wananchi hawa kwa kuwaboreshea mazingira haya, lakini kwa kuweka wataalamu ambao wataweza kutoa elimu kwa wananchi na kuzuia huo uharibifu ambao unaendelea kufanyika huko milimani.